Imekabidhi miili ya mateka wanne wa Israel na nchi hiyo pia imewaachia mamia ya wafungwa wa Kipalestina kama sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza kabla ya awamu ya kwanza ya usitishaji huo mapigano kati ya pande hizo mbili hasimu haujakamilika mwishoni mwa wiki hii. Kuhusu yale yanayoendelea Mashariki ya Kati, anaarifu Grace Kabogo.
Miili hiyo imekabidhiwa kwa shirika la Msalaba Mwekundu mapema leo asubuhi, ambalo nalo liliratibu mchakato wa kuifikisha miili hiyo nchini Israel. Afisa wa usalama wa Israel amethibitisha kukabidhiwa kwa miili hiyo iliyokuwa inashikiliwa na kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas, ukiwemo ule wa Tzachi Idan. Taarifa ya kundi la Israel linalotetea kuachiliwa kwa mateka wote kutoka Gaza imeeleza kuwa wamepokea kwa masikitiko makubwa habari kuhusu utambulisho wa mateka hao Shlomo Mansur, Tzachi Idan, Itzhak Elgarat pamoja na Ohad Yahalomi. Rais wa Israel Isaac Herzog amesema nchi yake ina wajibu wa kimaadili wa kuwarejesha mateka wote wanaoshikiliwa huko Gaza. Matamshi hayo ameyatoa leo Alhamisi baada ya Hamas kuirejesha miili hiyo minne ya mateka. Herzog amesema katika taarifa yake kwamba mioyo yao inaumia pale wanapopokea taarifa za kusikitisha kuhusu vifo hivyo. Kulingana na rais huyo wa Israel, kukabidhiwa kwa miili hiyo ya ndugu zao kunasisitiza wajibu wao wa kimaadili katika kufanya kila wanaloweza kuwarudisha nyumbani salama mateka wote. Aidha, wafungwa wa Kipalestina walioachiwa huru leo wamewasili katika mji wa Khan Yunis ulioko kusini mwa Gaza na walilakiwa kwa furaha na ndugu zao pamoja na umati mkubwa wa watu. Ahmad Abu Salem, mmoja wa wafungwa walioachiliwa huru, amesema wamekuwa wakipitia mateso makali wakiwa kifungoni.
كنا مبسوطين
Tumefurahi sana kwa sababu tulikuwa tunatoka na tulikaa ndani ya basi kwa muda wa saa 18 ili tuondoke, lakini waliturudisha tena gerezani huku wakitupiga. Hatuna mwingine maishani mwetu isipokuwa Mungu. Namshukuru Mungu.
والحمد لله على كل حال.
Makabidhiano ya leo ndiyo ya mwisho kama ilivyokubaliwa katika kuitekeleza awamu ya kwanza ya makubaliano ya kusitisha vita ambayo yamedumu kwa siku 42. Kwa ujumla, katika awamu hii ya kwanza mateka 33 wameachiliwa huru, ikiwemo miili ya mateka wanane waliouawa wakiwa wanashikiliwa mateka au wakati wa shambulizi la Oktoba 7 mnamo mwaka 2023 ambalo lilisababisha kuzuka kwa vita. Israel kwa upande wake imewaachilia huru takriban wafungwa 2,000 wa Kipalestina. Wakati huo huo, kundi la Hamas limesema lipo tayari kufanya mazungumzo ya kufikia makubaliano mengine ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Hamas imeonyesha utayari huo baada ya kufanikiwa kwa makabidhiano ya leo ya miili ya mateka wanne wa Israel na mamia ya wafungwa wa Kipalestina. Ama kwa upande mwingine, rais wa Marekani Donald Trump amesema uamuzi kuhusu jinsi ya kuendelea na makubaliano ya kusitisha vita Gaza yanapaswa kufanywa na Israel. Mjumbe wa Trump katika eneo la Mashariki ya Kati Steve Witkoff anatarajiwa kuutembelea ukanda huo wiki hii kwa lengo la kuzishinikiza pande zote mbili ziingie kwenye awamu ya pili ya mazungumzo ambapo mateka wote ambao wanashikiliwa na Hamas watatakiwa kuachiliwa huru na kujadiliwa namna ya kuvimaliza vita hivyo.
Tungali kwenye mizozo, msikilizaji na unayetutazama wakati huu, wakati Urusi na Ukraine zikiendelea kupambana, juhudi mbalimbali zinaendelea ili kutafuta namna ya kuvimaliza vita hivyo vilivyodumu kwa miaka mitatu. Kwa upande mmoja, Marekani na Urusi zinaendelea na harakati za kusaka amani, huku mataifa ya Ulaya kwa upande mwingine yakifanya kila linalowezekana ili kutotengwa kwenye mchakato huo. Zaidi ni kutoka kwa Bakari Ubena.
Tukianza kuliangazia swala la mapigano, Urusi na Ukraine zilishambuliana kwa makombora na droni usiku wa kuamkia leo, ambapo wizara ya ulinzi ya Urusi imesema imefanikiwa kudungua droni 19 katika eneo ililolinyakua kinyume cha sheria la rasi ya Crimea, huku mtu mmoja akiripotiwa kuuawa katika mkoa wa mpakani wa Belgorod nchini Urusi. Moscow ilifanya pia mashambulizi kadhaa nchini Ukraine, ambapo mkuu wa jeshi la Kiev Oleksandr Syrskyi amesema vikosi vya nchi hiyo vimeungana ili kuulinda mji wa Novopavlivka mkoani Donetsk ambako mashambulizi ya Urusi yameripotiwa kuongezeka. Hayo yakiarifiwa, juhudi zinaendelea ili kujaribu kuumaliza mzozo huo. Maafisa wakuu wa Marekani na Urusi wanakutana leo mjini Istanbul, Uturuki, ili kujadiliana namna ya kurekebisha mahusiano yao ya kutatua masuala ya kidiplomasia.
Hatua hii inakuja baada ya mazungumzo ya ngazi ya juu kati ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na yule wa Marekani Marco Rubio yaliyofanyika Februari 18 katika mji mkuu wa Saudia Riyadh, ambapo walianzisha mazungumzo kuhusu mzozo wa Ukraine bila kuihusisha Kiev wala washirika wa Ulaya. Kwa upande mwingine, waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer yuko mjini Washington ambako leo hii anatarajia kuzungumza na Rais Donald Trump ili kujaribu kupata hakikisho kuwa Marekani itatoa dhamana ya usalama ili kuizuia Urusi kuivamia tena Ukraine baada ya makubaliano yoyote ya amani, jambo ambalo hata hivyo Trump ameonyesha kulipinga mara kadhaa akisema kuwa Ulaya ndiyo yenye jukumu la kuilinda Ukraine.
I'm not going to make security guarantees.
Sitotoa dhamana ya usalama zaidi. Tunataraji Ulaya ifanye hivyo kwa sababu hapa tunamzungumzia jirani yao wa karibu, lakini tutahakikisha kila kitu kinakwenda sawa.
Next door neighbor, but we're going to make sure everything goes well.
Aidha, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amealikwa kuhudhuria mkutano maalum wa Umoja wa Ulaya utakaofanyika mjini Brussels, Ubelgiji wiki ijayo, mkutano wa kilele utakaojadili uungwaji mkono na dhamana ya ulinzi kwa Ukraine. Katika barua rasmi ya mwaliko iliyochapishwa leo Alhamisi, rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa alimweleza Zelensky kuwa kwa sasa kuna ari mpya ambayo inaweza kusababisha amani jumla ya haki na ya kudumu. Mkutano huo wa Machi 6 umeitishwa ili kujadili namna ya kujibu mabadiliko makubwa ya sera ya Marekani kuhusu vita vya Ukraine.
Na tunamalizia uchambuzi mchana huu kwa ripoti inayosema kiongozi wa chama cha kihafidhina cha Ujerumani Friedrich Merz anayetarajiwa kuwa kansela amefanya ziara ya kushtukiza mjini Paris jana Jumatano na kukutana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron muda mfupi baada ya muungano wake wa CDU-CSU kushinda uchaguzi wa kitaifa. Kulingana na chanzo cha karibu na Merz, viongozi hao wawili wamekubaliana kuimarisha uhusiano. Mengi zaidi ni kutoka kwa Iddi Ssessanga.
Hii ni ziara ya kwanza ya Friedrich Merz nje ya Ujerumani tangu muungano wake wa kihafidhina wa CDU na CSU kushinda uchaguzi wa Jumapili na kupata viti 208 katika bunge la Ujerumani, Bundestag. Ushindi huu umempa Merz nafasi ya kuongoza mazungumzo ya kuunda serikali, ingawa bado hana idadi ya kutosha ya wabunge kuunda serikali ya moja kwa moja. Pamoja na Bundestag kuwa na viti 630 jumla, muungano wa kihafidhina haujafikia idadi inayohitajika kwa serikali ya wingi. Chama cha pili kwa ukubwa baada ya uchaguzi huo ni AfD kilichopata viti 152, lakini Merz na CDU na CSU wamekataa kushirikiana na chama hicho cha mrengo mkali wa kulia. Hii inawafanya wahafidhina kutafuta njia nyingine, ikiwemo uwezekano wa muungano na SPD ya kansela anayeondoka Olaf Scholz ambayo ilishika nafasi ya tatu katika uchaguzi huo. Katika mkutano wao wa Jumatano katika ikulu ya Elysee, chanzo kimeeleza kuwa kulikuwa na makubaliano makubwa na maeneo kadhaa ya kuanzia kwa mipango ya pamoja kati ya Merz na Macron. Mazungumzo yao yalifanyika katika mazingira ya urafiki, huku wote wawili wakionyesha nia ya kuimarisha ushirikiano wa Ujerumani na Ufaransa. Macron ambaye Jumanne alikutana na rais wa Marekani Donald Trump mjini Washington aliwajulisha viongozi wa Umoja wa Ulaya juu ya matokeo ya mazungumzo hayo mapema Jumatano. Wakati huo huo, Merz ameendelea kusisitiza haja ya Ulaya kuwa na msimamo wa pamoja wakati wa muhula wa pili wa Trump, akisema kuwa bara hilo linapaswa kujenga uwezo wake wa kujitegemea kiulinzi haraka iwezekanavyo. Mazungumzo ya kuunda muungano na chama cha SPD yataanza katika wakati mgumu kwa bara la Ulaya, huku viongozi wakihofia kwamba Trump anaweza kufikia makubaliano ya amani na Urusi bila ya ushiriki wa Ulaya. Wiki hii Marekani imepiga kura mara mbili ikiungana na Moscow katika Umoja wa Mataifa, hatua ambayo imeongeza wasiwasi zaidi kuhusu msimamo wake katika mgogoro wa Ukraine. Macron alitembelea ikulu ya Marekani mapema wiki hii akisisitiza kwamba hakuna makubaliano ya amani yanayoweza kufikiwa bila ridhaa ya Ukraine. Wakati huo huo, Merz hatarajiwi kuandamana na Scholz kwenye mkutano maalum wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels mwezi ujao. Msemaji wa Scholz, Steffen Hebestreit, alisema Jumatano kuwa Merz hahitaji mafunzo juu ya uendeshaji wa serikali au msaidizi wa kumuongoza kabla ya kuchukua madaraka. Scholz hatamchukua Merz kwenye mkutano wa Machi 6 ambapo viongozi wa Umoja wa Ulaya wanatarajiwa kujadili mabadiliko ya hivi karibuni katika sera ya Marekani kuhusu vita vya Ukraine.